Semo
Ah, hujawahi kutoa msemo mzuri namna hii kwa muda mrefu by the way.
hiyo ati ya msichana si
Huyo asiwache nguo kwa mzee.
inafaa wache wache pia.
Usibadilishe msemo kabisa.
Si ati nabadilisha msemo, sio ati asiwache yote.
Wewe umesema wiki 3. Kama hujaolewa unawacha nguo za nini bwana kwa mwanamume bachelor kapela anaishi peke yake? Mbona kumtatiza? Na unajua bachelor kuna kuachana kupatana, kuachana kupatana. Ati, I'm coming for my clothes.
What do you mean?
I'm coming for my clothes. I'll pick my clothes.
Ati
I'll pack and go. Pack what? What? Wewe njoo vile ulivyo. Hakuna kitu cha kupack. Mkiachana basi, wewe unatoka tu. Oh, I will pack and go.
so you mean msichana hafai kuacha nguo yake hata moja kwako?
Hata mmoja. Hata kwa kapela. Kwa kijana anaishi peke yake, usiwache chochote. Sio nguo, chochote.
What do you mean?
Chochote.
Mwakideu, let me tell you one thing.
Njoo tu na utoke na uende jamani.
The reason why wasichana wanapenda kuacha nguo kwa boyfriend is one, anaanza kutrain mind yako for the future. Unanipata? For the future. You are not dating ndio muachane. You are dating seeing that we have a future together. Unanipata?
Marking territory.
Hiyo mkiwachana, ni tu ati, oh, it was not meant to be, but anafaa kutrain. Unajua asipowacha nguo zake, so one day mumesikizana sasa, wacha kuje kwako, alafu sasa kuje na viatu 50, nini nguo nini nini, ndio ushtuka, you are not ready. Unaweza shtuka, inaweza kukupiga na heart attack. So pale akiwacha nguo zake mbili, viatu tatu, nini pia inakupatia ile sense of security.
Spendi. Wewe unaamka asubuhi hakuna mtu, hayuko, yuko kwao. Lakini ukiangalia unaona kuna viatu faruchi ziko pale, unaona sijui blouse imehangiwa hapa, sijui sweta gani iko huko, sijui ma lipstick. Na hata wewe umeamka peke yako, hata breakfast huna, unaanza kufikiria hiyo mkate sijui ya jana imeharibika.
Sasa hata ujue
Kuna uwepo wa mwanamke na mwanamke hayupo.
upake lipstick yake kwa mkate hakuna.
Hujui.
No, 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 no. Aleki, let me tell you.
Is you moving in, moving.
No, no, oh, it's not moving in or moving in. It is moving in pole pole. Pole pole too. So that you are used to this. If a woman comes, this is it. And also kitu hiyo saidia, by the way, Mwakideu, inakufanya unakuwa responsible kabisa. Nyang'au mwenye anaishi tu peke yake na kuna any sign of anything. Any sign of anything pale ndani. Ni mtu mwenye aminiki kabisa. Atakuja na huyu msichana, akuje na huyu, akuje na huyu, unanipata? Or even worse, the trouble of not having ni sasa ndio upige hesabu jinsi utaleta msichana kwa hii nyumba and you have a girlfriend. It's hard. It's hard. Ndio kwa sababu nafikiria, okay babe, utanipata kwa nyumba. Okay. Ukishafika kwa nyumba ndio sasa unataka kuanza kuclear, utoe thong huko, utoe lipstick huku, ufiche, ufiche. So it's a lot of work. Unanipata?
That's why we are saying ukija kwa mwenzio toka tu jinsi ulivyokuja.
No, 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 no.
Usiwache chochote pale. Wacha tu ikae vile ilivyo.
So tuseme mumeenda out, mumeenda out, mumerudi, mmekuja kwako.
Kama utamsaidia kwa usafi,
Na unajua labda alikuwa amevaa jeans ama amevaa nguo yake fupi, apeleke wapi? Anaweza chukua short yako fulani na t-shirt yako ya Gor Mahia avae na aende nao nyumbani. Decency.
azibebe zile zingine aende nazo nyumbani.
Abebe nguo chafu. Do you want to treat your woman like that? No, you should not. You should not.